Nikiwa katika maombi hapa, kuna kitu Mungu amenionyesha, kuna taifa fulani kutoka nje ya Kenya wanataka kutarget our country. Na ndio utasikia tu baada ya hii, utasikia tu. Najua Mungu anazungumza hivyo. So nikahisi tu tuombee Kenya kwamba kuna watu wana target our country kwa sababu ya fitina fulani. Na tunasema kwa jina la Yesu irudi kwao, hatutapigwa vita kwa jina la Yesu.
Amen.
Niliona missile ikitupwa kuja upande huu. We reverse back kwa jina la Yesu.
Amen.
Jambo la pili ambalo nimeonyeshwa, tuombee taifa la Tanzania sana, kutakwenda kuwa na revolution. Kuna revolution ambayo ina boil Tanzania. Itakuwa revolution mbaya ambayo hata Tanzania wenyewe, hata president atashinda kuzuia. Hivi vitu unajua tunaongea, Mungu anaelezea vitu mapema kabla vitatendeka, ndio tuombe. Bwana Yesu asifiwe. So tuombee Kenya kwa ajili ya vita, pia tuombee Tanzania.
Amen.
Tanzania vita ambayo wanakwenda kupata ni wao wenyewe kwa wenyewe. Kutakuwa na revolution. How do you call revolution in Kiswahili? Revolution kwa Kiswahili. Kitu kama mapinduzi. Mapinduzi lakini inatokana na wananchi. Hii inaelekea kwa Tanzania. Rais wa Tanzania asikie hii na amuke aite wa Tanzania wenzake mpaka viongozi wa opposition akae nao chini waelewane, kwa sababu kutakwenda kuwa na mapinduzi kutoka kwa wananchi. So Tanzania muombe sana, na sisi tuombee taifa letu la jirani Tanzania. Bwana asifiwe sana. Vita sio nzuri, maana mapinduzi kama inatenda kutokea Tanzania, watu wengi watakufa, na si mapenzi ya Mungu taifa limwage damu. Haleluya. So inua mikono tuombee Tanzania.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyoonyesha kwamba kuna revolution inakwenda kutokea Tanzania, nasimama kama nabii nikiomba Tanzania wawe na amani. Hiyo mapinduzi ya wananchi ambayo inakwenda kutoka, na si muda mrefu tu, ni kama baada ya kama siku 90 hivi, before the end of 90 days kutakuwa na revolution Tanzania. Tunaomba hiyo revolution isikue, maana watu wengi watakufa. Hiyo mapinduzi ya wananchi tunaomba Tanzania isitendeke, maana itaua watu wengi. Bwana Yesu saidie, kama nabii wako naomba neema hiyo uweze kushuka kwa na amani. Kwa jina la Yesu mtu aseme amen. Pigia Yesu kofi mazuri.